Na mtazamaji, tunaendelea na Shajara, na kitu kimoja sana katika hii dunia unaambiwa kwamba haya maisha huwa hayatabiriki, yaani maisha hayaelezeki. Aliye juu peke yake ndiye anajua sekunde itakayopita hatima yako itakuwaje. Kwa hiyo unapoishi shukuru Mwenyezi Mungu, na unakiona mwenzako ana matatizo, tafadhali usimpe kisogo, jaribu kadri ya uwezo wako ili uhakikisha kwamba unaandaa mazingira mazuri, unachangia kile kizuri, utakuwa unamsaidia na pia kwa Mwenyezi Mungu umeweza kupata. Nambari ndio hiyo ambayo Purity ametuwekea, na amesema kwamba jina ambalo litalokuja atakuwa la mama, ambao ni jina gani? Kurudia, Teresia Wandungu ndio jina lake, ili tukaharakishe kuwania hii shida ambayo kwenye mguu hapa, manake ni shida ambayo inachanganya.
Teresia Wadungu.
Na ukiangalia mama yake naye mwenyewe huyo Teresia ana arthritis, kumaanisha kwamba hata akitembea sana kutafuta riziki naye miguu inamchanganya. Hivyo basi yeye hawezi msaidia sana Purity, na Purity anatamani kumsaidia mama yake Teresia, na wote waweze kusaidiana, ilali ana watoto ambao hawezi kuwasaidia. Nije nikuulize swali moja. Manake unasema kwamba yule polisi kwa unamfahamu, na kituo anachofanya kazi cha polisi unakijua. Baada ya dhiki hizi zote na kilichokufika, mlikwenda mkapiga ripoti katika kituo cha polisi kile kwamba kuna polisi ambaye hapa alikujeruhi, na umepata usaidizi wote katika kituo hicho cha polisi?
Ilibidi saa vyenye alinigonga nikaenda pale Jathaini, walinifukuza wakaniambia hapo hakuna kesi. Sasa nikaenda Kasarani Police Station, wakaniambia yule OCS akaniambia niende na OB number ndio waweze kufuatilia kesi yangu. Sasa wakati nilirudi mara ya pili, yule mwenye nilipata kwa OB aliniambia hiyo system yao haifanyi kazi. Sasa ikabidi nikarudi home na mateso, madawa. Hata nilikuwa nataka nimwambie anisimamiange tu dawa juu wakati nililazwa safari ya kwanza nilikuwa na meza warfarin na sikuwa na afford. Nikalazwa mara ya pili wakanibadilishia madawa juu sikufanyiwa operation, na kunywaga Hatse. Sasa niko na wiki 2 sijameza hizo dawa. Mtoto wangu ako 17, sikumpeleka shule juu sikuwa na uwezo. Sasa yeye ndiye anaendanga kutafuta, anaenda tu vibalu kuchotea watu maji, na kuna wengine wanamdharau juu ni mdogo.
Mtoto wako wa kiume ama wa kike?
Wa kiume.
So una watoto watatu. Wa kwanza na miaka mingapi?
Ako na 17.
Ameenda shule?
Alimaliza class 8.
Na wa pili?
Ako grade 6.
Na watatu?
Ako grade 1.
Sasa kama mama anapambana kukuangalia wewe, na wewe mwenyewe huna nguvu ya kujiangalia wewe mwenyewe, hawa walio grade 6 na grade 1 wanashughulikiwa na nani?
Kama huyo wa grade 6 analianga kila wakati juu alikuwa amerudishwa grade 5. Sikupata ile 500 ya kurejista CBC. Akarudi grade 5 akasoma wiki moja. Sasa wakati kila siku akirudi home ananiuliza, mamu, utapona lini? Yaani mateso yamekuwa mingi pale nyumbani, madawa sipati. Kijana akipata kitu kidogo na mama amekosa, badala nibaiwe dawa tunakula.
Na baba wa watoto yupo?
Baba ya watoto alioa.
Alio akusaidii kwa njia moja ama nyingine? Na bila shaka mtazamaji, nafikiri ukiangalia katika kiwambo cha runinga utakuja ona tu hali halisi ya Purity Nyambura, kwa mambo ambayo yako familia na maisha anayopambana nayo. Lakini kile ambacho kinachanganya zaidi ni kwamba hiyo ndio hali halisi ya maisha ambayo anapitia na watoto wake. Kama unavyoona katika picha hapo, huyo ndio kijana ambaye ni mkubwa, miaka 17, alafu ndio wao wawili, hao ndio wamekuwa ndio wauguzi wa Purity Nyambura. Wao ndio wamekuwa ndio wa kutafuta mkate wa kila siku. Wale wanapokaa unaona kwamba ni godoro ambao liko chini ambapo ndio wanalala na kila kitu. Biashara matikiti maji aliyoizungumza sio kwamba alikuwa kwa wanadanganya, ndio hayo ambayo ni biashara na bado ndio chakula cha watoto, maanake lazima wauze waje nyumbani alafu wale chakula hicho hicho. Sio maisha ambayo kwa kweli wewe na mimi Ungependa kupitia maisha kama hayo, lakini kwa sababu zile ambazo huwezi kuepukika, wenzetu wameweza kupitia maisha kama hayo. Hali ngumu, watoto hao wana ndoto, lakini ukiangalia katika ndoto zao huenda zikadidimia kwa sababu ya kushindwa kuwezeshwa kwa njia moja ama nyingine. Mama mwenyewe kutembea kwa dhiki, lakini lazima apambane. Lakini kile kitu ambacho hujui ni kwamba kidonda ambacho nakiona hapo ni kuanzia mwaka wa 2019 mpaka mwaka 2024. Wazia kidonda kimekuwa hapo. Mguu umekuwa mweusi kuanzia mwaka 2019 mpaka mwaka 2024. Ana haja ya kupelekwa hospitalini haraka iwezekanavyo. Na sio lazima kwamba wewe utoe shilingi. Kuna mtu ambaye atajitolea kwamba nataka nimchukue kama leo akatibiwe. Purity pia atashukuru kwamba afanyiwe upasuaji kwanza, apone, mambo mengine yaweze kufuatilia. Anahitaji matibabu ya mguu wake, anahitaji pesa za kulisha familia yake, anahitaji pia pesa za kuwa na sehemu nzuri ya watoto kukaa, kulinganisha na maisha yale ambayo anapitia kwa sasa. Sio picha nzuri, picha ya kusikitisha, lakini na imani kwamba tunaweza kuibadilisha kwa pamoja. Nambari ndio hiyo ambayo inapita wakati tunaangalia hizo picha. Tafadhali, yule ambaye ana uwezo wa kutuma chochote atume, aliona uwezo wa kumchukua na akampeleka kwenye matibabu afanye, na aliye na uwezo wa kuwachukua watoto akaweka katika makazi mazuri pia vile vile ataridhika. Aliye na uwezo wa kuwapa elimu bora pia vile vile ataridhika kwa njia moja ama nyingine. Maanake wapo wagonjwa wawili, mama na yeye, lakini yeye hali yake ni mbaya zaidi. Tuje katika huyo polisi. Umesema ulikwenda ukapiga ripoti, OCS akasema aliyosema, ukafurushwa ukaondoka. Na ukuenda pale na kesi ya kwamba wataka aliyekupiga achukuliwe hatua. Ulienda pale wataka anayekupiga akusaidie katika kipindi hichi kigumu ambacho wewe unaweza kupitia. Kufikia sasa umeamuaje kwa hilo? Bado unataka usaidizi kutoka kwake, ama sasa hivi unaomba kwamba Wakenya kama watakusaidia hauna shida na yule afisa wa polisi?
Mi hata niliachana na yeye sababu mara ya kwanza mama alikuwa anaenda kila siku kunitafutia pesa ya dawa kwa yule polisi, lakini alisema nikitaka kumpeleka penye nitampeleka ni sawa. Kila wakati anapita namuona na machungu yenye nakuanga nayo, lakini walimtoa pale wakampiga transfer.
Aliwahi kukutafuta akakuomba msamaha kwa njia moja ama nyingine tangia pale?
Hajawahi.
Hajawahi. Na mtazamaji, nafikiri ni taarifa kwa kweli ya kuhuzunisha na ya kusikitisha. Na kwa hivi sasa anasema kwamba labda ingekuwa leo hata ameingia katika chumba cha upasuaji, lakini lazima tumwezeshe ili akafanyiwe upasuaji. Kufikia kama leo ingekuwa watoto wake washakwenda shule, lakini lazima tuwezeshe ndio waende shule. Kufikia leo angekuwa wana mazingira bora, lakini bila kumwezesha hali itakuwa hivyo. Usitake kujua mbona yuko vile, saidia kwanza, mbona utaileta baadaye. Na Purity, pole sana. Pole sana kwa kile ambacho napitia, lakini kwa kile ambacho kinanitia hofu zaidi ni muda ambacho kidonda hiki kimekaa na jinsi ambavyo mguu upo. Na naamini kwamba hauzunguki sana, kwa sababu unapokuwa unasema lazima utembee uuze biashara, unapata shilingi moja kumsaidia mtoto, lakini hujui mguu nao unaumiza kwa kiasi gani.
Kuteseka nimeteseka ya kutosha, juu hata kuenda choo yenyewe ni shida. Wakati kidonda ilikuwa inalia maji kila wakati, ikabidi nikakuwa mzigo kwa mama yangu, siwezi jipeleka choo penye ameniacha. Hata nikijaribu kutambaa na ukuta nichungulie hadi kwa dirisha, siwezi. Nikisimama ile uchungu inanidunga, saa zingine inafika nakosa hadi 10 ya painkiller kwa sababu namezanga tramadol na hizo sasa za blood clot.
Naam. Na sasa hivi, kwa sasa hivi jinsi ambavyo ulivyo, maana unasema mara kwanza ulivyoanguka ulihisi uchungu kwenye paja lako huku juu, si ndio? Lakini baadaye ukaja ukajua kwamba matatizo yako hapa. Sasa kufikia sasa uchungu wa huku uliondoka
Hii ya huku iliondoka, sasa inaumanga kutoka hapa hadi chini.
kwenye muundi mpaka kwenda chini. Huko ndio ambao unasikia uchungu zaidi. Lakini mbali na hiyo afya yako nyingine iko sawa. Naam, sisi tukutakia pole na tuna imani kwamba hakuna lisilowezekana katika hii dunia. Utapata usaidizi na imani hilo, utapata afya yako, utarudi kama ilivyo.
Alafu na usiwe na zile fikra za daktari alisema kwamba huyu amekwisha. Isikupe wasiwasi, maanake ukitoa matumaini hautapigania tiba yako na hautapigania watoto wako. Ikiwa Mungu amepanga kwamba utapona kupitia upasuaji litafanyika, lakini la kwamba uende ukakatwa mguu usilieke litakuchanganya kifikra na kimawazo na litakufanya mnyonge, na watoto wakiona mama yuko hivyo pia wao utawapa wakati mgumu.
Hiyo kusema ukweli, hiyo ya kukufa moyo, nilikuwa nimejaribu kukunywa sumu. Nikilazwa pale hospitali kwa kitanda, wengine wanakujua wakiwa maiti. Nikiona vyenye watoto wangu wanateseka, natamani kifo inikujie.
Usielekee huko, usielekee huko. Utaondoka ile siku Mungu ametaka uondoke, hautaondoka kwa sababu ya mtu mwingine yoyote. Pole sana Purity. Na tunakuombea. Mtazamaji, nambari ndio hiyo nikimalizia tafadhali. Purity imefika mahali aoni sababu ya kuishi, heri afe. Haya machungu aliyopitia anatosha, akapumzike, atungoje sisi wakati wetu utakapofika, lakini sidhani kwamba itakuwa ndio njia sawa yeye kujitoa uhai. Tumsaidieni apate tiba, maisha yake ibadilike ili aendeleshe familia yake. Mtazamaji, nambari ndio hiyo, changamka na Mungu atakulipa kwa kile kidogo utakachomkabidhi. Na kutoka hapa naelekea moja kwa moja hadi maeneo ya Nakuru. Evans Asiba ako na Joy, mtoto ama ni kijana ambaye ana kipaji kikubwa tu ambacho alikijua wakati ule, pia vile vile wa masuala ya kwamba anaanza kukua na kujitambua. Kipaji ni gani? Tumpe nafasi Evans Asiba.